Mimi nasemaga siku zote, ukiona mimi nimekwama, sijanunua gari nzuri, simlaumu Mungu. Mimi akili yangu ndio nimeizembesha kiasi hiki. Yaani nimekuwa mzembe kiasi hiki. Ni mimi. Kwa sababu kuna vijana na umri kama wa kwangu, hawana elimu nilionao mimi. Wana magari mazuri. Na ukiangalia sio kama amerithi, wametumia nini? Akili. So umaskini ulionao wewe usimlaumu Mungu. Biblia inasema kwenye kitabu cha Mithali 22:2, maskini na tajiri ni Mungu ndiye aliyewaumba. Mithali 22:2 inasema maskini, hayo usifungue, wewe baki na Mathayo 5. Inasema maskini na tajiri ni Mungu ndiye aliyewaumba. Lakini naomba nikushangaze, Mungu hajasema maskini abaki maskini na tajiri abaki kwamba tajiri. Hapana. Mungu ameweka hivyo ili tutegemeane. Ukiwa tajiri wewe na mimi nikiwa tajiri, haya, hii shati nitatengeneza ya nini? Na hela na wewe una hela ya nini? So Mungu ameweka maskini na tajiri. Tumia akili yako, si hauna hela, tumia akili yako, buni kitu cha kufanya ili mwenye hela aje. Buni kitu. Unajua kabisa kwamba barabara hapa nakoishi watapita watu fulani hapa, nikiwawekea bidhaa hii hawatapita mikono mitupu. Kuna jamaa yuko pale anauza mahindi, mnamfahamu? Yuko pale, si ndio? Toka mimi namjua yuko pale, ni mteja, mimi ni mteja wake mzuri sana. Ameweka pale mahindi yake, anajua watu watapita hapa watakula mahindi. Ni nini ametumia? Unakuta anasomesha watoto wake, analipa na kodi. Nini? Haya, napata taarifa hapo kwamba kajenga. Kwa sababu ya nini? Ya mahindi. Sisi tuko hapa. Na nyinyi mnadanganywa tu, mnaambiwa tu ibada ya kukombolewa kiuchumi. Usidanganywe, hakuna ibada ya kukombolewa kiuchumi, haipo. Biblia nzima haipo. Hiyo ibada inaitwa wapi? Mbona wao wanaokuambia ibada za kukombolewa uchumi, mbona hawajakombolewa? Mbona wakitaka hela wanakuambia changa? Sio kombolewa na wao uchumi sasa. Mimi si nabii. Ningetaka hela na mimi basi nikombolewe uchumi niwe nao. Ndo na wewe nikufundishe nikukomboe uchumi. Mimi nakufundisha hapa namna ya kukombolewa kiuchumi. Ili uinuliwe kiuchumi ni lazima utoe sadaka ya ukombozi, sadaka kujimaliza. Watu wametoa viwanja, wametoa mautajiri yao kwa mtu, alafu yeye akitaka hela anakuambia unajua, ili tuende kubaki hapa, inabidi tulipie ukumbi, kila mtu achange. Unachanga akili yako kwa sababu ni umeizembesha, haichaji. Kama mzee tumetoka kwenye ibada ya kukomboa uchumi. Tushakomboa uchumi. Subiri sasa hela zije sasa. Tushakomboa uchumi na wewe tena ndio uletuongoza. So subiri hela zije. Kama ambavyo unategemea zije kwetu, ndio na sisi tunategemea zije na kwako. Lakini akili hazichaji. Akili hazichaji. Kama ambavyo asubuhi mtu anatoka nyumbani anaenda RC kwa faza fulani kusali, mwingine kwa mtumishi fulani, na wewe umekuja kwa Nabii Dennis hapa kanisani kusali. Ndivyo ambavyo mtu anayehudumia maskini anavyoingia kwenye dhehebu lake na yeye kusali. Tofauti yake ni kwamba wewe ukija hapa ushakariri, tutaimba wimbo wa kuabudu, tutapiga makofi, tutaomba, mtumishi atafundisha, tutaombewa, tutatoa sadaka, tutarudi nyumbani. Imeisha. Yeye ibada yake ni akijua tu anapeleka nini, akapeleka. Ibada yake mfanyaje? Haya, ngoja tuanzie hapa. Mathayo 5:20. Kuna kitu Mungu alikuwa ananifundisha miaka mingi. Mtu yote Mungu aliyemuita, hii ni ishara. Ishara ya mtu aliitwa na Mungu ana upendo usiopimika. Mtu yote aliitwa na Mungu ana upendo usiopimika. Yuko tayari kuacha kujali familia yake. Mimi mke wangu ashaniulizaga maswali. Unanunulia watu nguo, sijawahi kuona hata kitambaa hapa ndani. Mke wangu ananiuliza hilo swali. Namwambiaga unavyo huna? Unavyo. Kwa nini nikupe wewe na unavyo? Nikujazie afu kuna mtu hana. Huo ndio upendo wa kimungu. So sifanye kukufurahisha mke wangu, na ni haki yako kumfanyia, lakini tayari unavyo, ila kuna mwenzako hana. Kwa nini nichukue una cha blue, chekundu, taja rangi nyingine, cha green, nyeusi, alafu tena nichukue tena cha pinki nikuletee, na kuna mtu ambaye hana hata kimoja? Ina maana yote? Jamani,